Mimi nataka nitoa ni neno moja fupi. Nafikiri Sheikh Hamza ametafsiri khutba. Vipi tutamshukuru wazazi wako? Shapatikana sio?
Khutba tumesha tafsiri.
Tushukuru Mungu. Anasema Ibn Abbas, sehemu tatu Mungu ameunganisha kitu, haki ya wazazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana anishkur li wa liwalidayka ilayhi masir.
Ihsan. Wali
Sehemu tatu Mungu haki yake anaunganisha na haki ya wazazi. Niabudu Mungu mimi na vile vile fanye wema wazazi. Nishukuru mimi tena mfanyie wema wazazi wako, na ushukuru wazazi wako. Sasa wazazi ni kitu nzito sana, na mtu yeyote ambaye wazazi wake wako hai wana fursa, usichezee, usipoteze fursa hii. Una mlango katika pepo unayo moja kwa moja, maana dua mzazi kwa mtoto inakubalika. Usichezee wazazi wako, usimtupe wazazi wako. Au kijijini kule maskini wewe uko hapa una starehe na mke wako na watoto wako, unaenda shopping to Dubai, yeye kule maskini kule. Hapana, hata kama hataki kuja hapa, jenge nyumba vizuri kule, tembelee kule, weke mambo yao kule vizuri. Hii nasiha kwanza. Nasiha ya pili, yuko wazazi anakubali watoto wake agombane. Mmoja wenu nyinyi, mmoja wetu wote tuna watoto, sio? Wakati watoto wako wanagombana, utasikia raha, utasikia vibaya.
Mumia.
Usimuumizieni wazazi wenu kugombana nyinyi kwa mambo ya puzi, mvumilieni. Hata kama ndugu yako anakufanya vibaya, mvumilie kwa ajili ya wazazi, basi ridha ya wazazi, usimuudhi, usimkera wazazi wako. Ya mwisho, wazazi baada ya kutangulia akhira, ushatangulia mbele yetu, ushakufa, tunaudhi tena, tunamuudhi tena katika kaburi yao. Tumemuudhi duniani, wamlea sisi, umehangaika maskini, lakini tutamuudhi bado katika kaburini, hapumziki maskini Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imekuja hadithi ya kauli salaf mbali mbali, hadithi sahihi kabisa. Wazazi wanauliza habari ya watoto wao kule. Kama nakufa mtu kwa katika ndugu zao au jamaa zao au jirani yao, wanamuuliza, vipi watoto wangu, mshika dini? Sema hapana, wanagombana kwa mali, anahuzunika. Hadithi sahihi kabisa. Sasa nasaha wangu, tumshukuru wazazi wakati uko hai, tumwombee dua, usimuudhi wakati uko hai, na usimuudhi ni mbaya sana kuliko ya duniani, wako kaburini tu kule utamuudhi tena. Je, utapata ridha wa Allah?